Tuliwapima kabla na tumewapima baada. Kwa hiyo hili litakuthibitishia baada ya kuona matokeo ya baada training ambayo tunaita pre-test before training na post-test before after training. Kwa kweli naomba nikuhakikishie wamebobea, ni wabobezi kabisa katika mambo ya kumhudumia mama kabla na baada ya kujifungua, mama na mtoto wake. Na hivi ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu bado tuko pamoja, kama alivyosema mwenzangu kwamba ni lengo kuu na azma kuu ya serikali. Rais wetu tunamsaidia hili jukumu la kwamba lengo lake tuhakikishe kifo cha mama hakitokei na kifo cha mtoto hakitokei. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana na wenzetu wamekuja kutuongezea nguvu ili kuweza kuadhimisha hilo azma kuu ya Mheshimiwa Rais Mwinyi. Kwa hiyo basi, ombi langu kwako ni kwamba utuandalie mazingira mazuri, kwa sababu tumeshawalea vizuri na wamebobea, lakini kila kitu kinahitaji ufuatiliaji. Kwa hiyo tunaomba utuandalie mazingira mazuri ili kama alivyosema mwenzangu, kwa sababu sote tunatoka kwenye kitengo shirikishi ambacho kinashughulikia huduma ya mama na mtoto, tuweze kuwafuatilia hawa washiriki wetu, kwa sababu kila kitu kinataka ufuatiliaji. Pia hatuna budi kusema asante sana kwa wale wenzetu ambao wametoka Kenya kuja kutuongoza hapa, na tunawatakia safari njema.
Kweli unapoangalia tunaona kwamba kumekuwa na tofauti sana. Nimeona kwamba hata mambo ya IUCD insertion, naona kidogo mwanzo pale siku ya kwanza watu walikuwa na wengine wanatetemeka unaposhika ile kelis ni kama inaanguka chini. Sasa nimeona wamekuwa na ile mnaita namna gani ile umahiri, si ndio? Anaingiza na ile confidence kabisa. Na ile ni jambo ambalo sisi kama facilitators tunafurahia sana. Na ningependa pia tunapoangazia mambo ya vifo za kina mama, ningeomba kwamba kila mtu ajizatiti, kila mtu atie bidii katika kazi yake. Unapoangalia kwamba mama anakuja kwako kule kwenye vituo vya afya, unamfanyia nini? Kwa mfano, mama anapokuja pale, mzungumzie vyema, hakikisha kwamba lugha yako ni safi, mhudumie, usichelewe. Vile Bi Aisha alisema ile siku ya mwanzo, akasema kwamba tusije tukua tunaangalia mambo ya time management kwamba saa hizi niko na masaa mangapi, niko na dakika 30 tu kufanya jambo fulani. Shughulikia mama vyema, tuangalie mambo ya kuzuia yale maradhi ya HIV, maradhi ya kifua kikuu na pia nini, malaria. Na natumai kwamba tunapojitolea sisi wenyewe kama wahudumu wa afya tunaweza badili haya maneno. Ningependa kulingana na ile uhusiano wetu wa karibu wa Chuo Kikuu cha Zanzibar pamoja na idara ya afya ya Zanzibar, kuna vitu ambavyo kulingana na mazungumzo ya hawa wanafunzi waliweza kusema kwamba hawana vifaa fulani, kwa mfano kama zile za kufanya testing. Unapata kwamba tungependa kwamba wasaidiwe wawe na vile vifaa, na pia ile hali ya kuwafuatilia hapa kwa karibu, mentorship, supportive supervision, ile kuambia kwamba ile jambo inafaa ulifanye hivi, waweze kuwasaidiwa vizuri sana. Alafu kuna hizo miongozo, the guidelines. Kila mtu aweze kuwa na ile hali ya kuhakikisha kwamba ako na ile guideline unapofanya kazi. Kwa mfano unaposhughulikia mgonjwa, unataka kutibu mgonjwa kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu, je, unaelewa the guidelines ambazo zipo? Na natumai kwamba tunapofanya hivyo tutafanya vizuri sana. Jambo la maana, mimi ninaporejea kule Kenya, niko na imani kwamba mtafanya vizuri. Na niliweza kuja hapa na tuliweza kuja na Sara. Sara nile hakuweza kuambia yeye ni nani. Yeye Sara, tafadhali waeleze yeye ni nani.
Nimepokelewa vizuri, nimetunzwa vizuri, nimepewa jina linaitwa Aisha. Ehe. Nimevishwa hijab kila siku, kila siku nimeletewa hijab mpya, nimevalishwa na sasa nimekuwa msichana Muislamu. Nawashukuru sana. Cha muhimu kwa hii training yenye tumefanya, tusikuwe tumewafunza hapa tena mwende mkalale. Mshaiba ile song mkisema tusilale. Twaomba tena na twahimiza msilale. Vifo za wamama ziishe kabisa kabisa. Hata morbidity and mortality zote zi reduce kabisa. Ndio tena wenye hawakupata chance ya kukuja hapa tuwafanyie mentorship na supervision.
So wakati mwingine majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata wakati tutakuja kufanya strengthening your mentorship program. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Katika kutupa uhai na uzima, kuwepo hapa kwa muda wa siku 4 kwa buheri wa afya, kwa sababu tuko vizuri, isipokuwa kama alivyosema Madam Sara, kuna mwenzetu mmoja ameongeza idadi ya watu wanaoishi duniani kipindi hichi cha jana. Kwa hiyo kwanza tunawashukuru walimu wetu na kutusomesha kwa kweli sana. Haya masomo tumeyafurahia, maana kwamba tunafanya kazi vituoni, tunajua vizuri, lakini tumezidi, yani tumezidi mara zaidi, na tunaahidi haya masomo tuliopewa tutakwenda kupunguza zaidi, yani tutakwenda kuondosha, si kupunguza, sababu tunatakiwa tupunguze, lakini tuondoshe vifo vya mama na watoto, isipokuwa labda mwenyewe Mwenyezi Mungu kaandika, lakini sisi wafanyakazi, madaktari pamoja na wauguzi kusababisha vifo, sababu vifo viko vingi na uzembe, tukubali uzembe unafanyika, sababu mtu sana anafukuzia, mimi nishamaliza muda wangu, mie jamani sijipendelei, lakini yupo hapa mwanangu ambaye namlea. Hata kama mtu kaingia zamu, kama nina mzazi kitandani, siondoki mpaka nahakikisha anazaa salama na mweka posti. Hata kama muda wangu wa kazi ushamaliza, nakaa pale, na ikibidi sasa rifaa basi naenda nayo mie mwenyewe, simwachii kuna mikono nafukuzia. Mimi sina nachokifukuzia kule. Kazi yangu kushughulikia, kupunguza na kusaidia mama na mtoto. Kwa hivyo tujue hapa tusije kula na kushiba na kufurahia muamala usome. Tujue lengo la kutuleta hapa ni nini. Sisi ni wafanyakazi na Mungu anatutizama, na sisi tutakwenda jibu kesho tunavyofanya. Tumeakti michezo, tukaonesha daktari jinsi alivyokuwa mkali, ukaitiwa mchezo, ukaonesha daktari alivyokuwa polite kabisa kumkirimu mgonjwa. Tumeona tofauti, na ile si mchezo tu, wapo wenzetu jamani wanotuharibia hii kada yetu, wachache wanotuharibia kila siku, tunalaumiwa, tujirekebisheni.
Kwa partners wetu wa Liverpool School of Tropical Medicine, partner wetu wa Wizara ya Afya ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile na sisi kama uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kazi nzuri na vile vile kuwa na moyo wa kuendeleza mradi huu. Lakini vile vile naomba niwashukuru tena wafadhili wetu wa Takeda kuweza kutusapoti mpaka hii leo tunasimama na kuweza kuendeleza mafunzo haya kwa watoaji huduma za afya hapa Zanzibar. Mradi huu ulianza mwaka huu Januari, na ilikuwa lengo la mwaka jana kwa lengo la kupunguza vifo vya kina mama na watoto, na iliambatana na maelekezo au maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba tujitahidini kuweza kufikia SDGs, kwamba ikifika 20 ngapi 30 tuwe tumeweza kupunguza vifo vya kina mama vile inavyotakiwa. Sawa eh? Lakini vile vile tunashukuru vile vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vile vile tunamshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada za kutujengea majengo hospitali, kuimprove infrastructure zinaitwa. Sawa eh? Tumekuwa na hospitali za wilaya na mikoa na hospitali ambazo zenye sifa za kuwa kama hospitali za rufaa. Tunashukuru kwa hilo. Lakini vile vile tunashukuru Wizara ya Afya kwa kutusupport. Kwa kweli tunapohitaji wakufunzi wetu, tukisema tu bwana tunahitaji mtupatie wakufunzi watano, sita, waende wakatoe mafunzo sehemu fulani, hawasiti, wanatukubalia na wanaenda kufanya hiyo kazi tena kwa moyo mmoja, na hilo tunalishukuru sana. Vile vile tokea kuanzisha mradi huu tumeshafanya mafunzo mengi ya kuwemo mafunzo ya ANC PNC, yani Antenatal and Postnatal Clinic Care Services, na tumeshafundisha wakufunzi tokea mwaka jana mpaka Hii sasa hivi tunaposema hapa kama 60 sasa hivi tunakwenda. Hilo ni mafanikio makubwa sana, naomba tujipongeze sote. Lakini vile vile tumeshafanya mentorship program, tuliitisha hapa, tuliitisha kwanza 10 watoaji huduma za afya 10, wauguzi pamoja na madaktari. Tukasema nyinyi tunawafundisha, mnakwenda kuwa mentors au kuwa mentees wenzenu katika kila hospitali husika, zile 10 tulizozichagua. Na tunashukuru kwa kweli hiyo kazi ilifanyika. Wale 10 wakaenda wakasomesha 20, 20 wamesomesha sasa hivi shafika 40. Kwa hivyo tunajitahidi kwa hilo na tunawashukuru sana kwa kuitika na kuwa na moyo wa kuweza kusaidia na kuweza kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa wetu kina mama na watoto. Lakini vile vile tulifanya monitoring evaluation, ilifanywa na daktari wetu Dr. Ali Juma, tunashukuru sana, pamoja na Rehema kwa upande wa Pemba. Kwa kweli monitoring evaluation kama alivyosema Madam Safia, tutawafuatilia katika hili tuone mnafikia vipi au mna perform vipi katika utendaji wenu wa kazi. Ndio hiyo tumeshaanza na majibu tumeyapata mazuri kwa kweli, competence base imeongezeka by 50%. Na hiyo naomba tujipongeze. Na hizo ni takwimu tulizipata wakati wale tulipochakata zile data kwenda kuzisoma tulipokuwa na mkutano mkuu wa mradi pale Nairobi. Kwa hivyo tumefanya kazi nzuri sana na tumepongezwa sana, na vile vile kwa nini wafadhili wetu wamekubali kutuongezea muda na tuongeze vituo vya afya zaidi ili tuanze kueneza hii nini funzo kwa wafanyakazi wengine. Kwa hivyo sasa hivi tuna vituo 10, lakini 20 tutaongeza, 10 Pemba, 10 Unguja. Kwa hivyo naomba tujiandaeni. Na nyinyi ambao mko hapa ndio mtakokuja kuwa walimu, tutawachagua tuzidishe, kwa sababu tutahitaji task force kubwa ya kufika kila sehemu. Kwa hivyo nyinyi tunawategemea kama mtakuja kuwa nani facilitators in the future wa huu mradi. Kwa hivyo naomba hichi tulichosomeshwa hapa, mimi sikuwepo kwa kweli, nilikuwa na pirika za ki office, lakini nilikuwa napata feedback kutoka kwa wadau wenzangu na walikuwa wananiambia mambo yanavyoendelea, na kile tulichokipata hapa naomba tukitilie mkazo, kama nilivyoambiwa, msikiache hapa hapa, lakini mkifika kule nyie kuweni kama mentors, mwasomeshe wale wenzenu ambao wako kule hawajapata fursa ya kuja hapa. Lakini nawahakikishieni, Mungu akipenda, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuwafikie wote ambao wako katika nini hospitali zote zile za Unguja na Pemba. Hilo tutalifanya. Naomba nisiseme sana, mengi yameshaongelewa na wakufunzi. Mimi naomba nitoe tena shukrani zangu za dhati kwa wakufunzi wetu kutoka Kenya. Kwa kweli mmekuwa mstari wa mbele. Hii sio mara ya kwanza, kama walivyosema kwamba mwalimu hapa tayari nafikiri unaandaliwa nyumba, usiondoke tena eh? Tunawashukuru sana, wanatusapoti sana kwa kuja kutoa mafunzo. Sisi tupo, lakini na wao. Kwa hivyo imekuwa ni collaboration baina kule Kenya na sisi, na hata vile tulikuwa tuna mafunzo ambayo yanaendelea online. Kuna wenzenu wanafanya blended learning na hii ndio iko online, wameshamaliza wao. After 2 days tutaendelea nao na face to face kama tumefanya, tutafanya practical session. Kwa hivyo tunawashukuru sana wenzenu kule wamefurahia, na wao tumewambia kuna wenzenu wanafanya mafunzo 4 days na nyinyi huku mnamaliza, kwa hivyo tutaingia kwenye practical. Kwa hivyo na wao wamefurahi sana, na nyie nawatakieni kila la heri huko mnakokwenda. Tutakuja I hope next year tutakuja pamoja na uongozi kutoka Liverpool, tutakuja kuona kila vituo, tutatembelea Pemba, tutatembelea hapa vya Unguja, sawa eh? Kwa hivyo naomba msituangushe. Tunashukuru sana kwa kweli nini Liverpool pamoja na wafadhili wetu walituwezesha, sio kwenye capacity building, lakini katika infrastructures. Na nafikiri nyie kama mlokuweko katika kliniki za postnatal na antenatal mmeona kuna vifaa mbalimbali viligaiwa katika hospitali husika zile 10 vya vitendea kazi. Kwa hivyo na hilo bado watazidi kuboresha, hilo wameshaliahidi, na kwa hivyo naomba tuwape pongezi na tuwashukuru kwa kweli kwa kuwapigia makofi. Tuendelee tuwape support kila wakiona result au matokeo ya mama na mtoto Result zinakuwa nzuri, competence base inaongezeka kwa wafanyakazi, hata nao tunawapa moyo wa kusapoti zaidi. Naomba niishie hapo, asanteni sana.